Mimi sitajivunia chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, haya ni maneno ambayo tumesikia katika somo letu la pili, barua ya Paulo Mtume kwa Wagalatia. Paulo Mtume anawaambia waumini wa Galatia, wakati huo anahitimisha safari yake ya hapa duniani, kwamba imefika yeye sasa hana kitu chochote cha kujivuna zaidi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno haya yameazimwa au yameendelea kutumika kwa watakatifu wakubwa, na mmoja wa watakatifu ambao wanayastahili na hata kwa ujasiri tunaweza kuyatumia kwenye adhimisho lao ni mtakatifu ambaye tunaadhimisha leo somo wake, Mtakatifu Padre Pio. Labda nitalirudia kwanza hilo baadaye kidogo, lakini kwanza nitambue uwepo wenu hapa. Natambua nikianza huku mbele uwepo wa mhudumu wetu ndugu Kalisti Tesha, na pia uwepo wa mhudumu wa nyumba ndugu Isdor. Naona ndugu wengine pia wanaosherekea ambao tuko nao hapa mbele, ndugu Mario ambaye nyinyi wanapio mnamfahamu vizuri sana na labda amekuwa akiwasindikiza muda wote. Lakini pia kuna ndugu yetu Matthew Masawe na Sabas Urasa. Baadaye tutatambulishwa Gombera ni nani kati yao, labda mmoja na msaidizi wake. Lakini pia natambua uwepo wenu nyinyi nyote, kwa namna ya pekee nyinyi marafiki wa Padre Pio au nyinyi wana wa Padre Pio. Hongereni sana kwa sikukuu ya leo. Wengi kama si wote mlioko hapa mna ibada ya pekee kwa Padre Pio. Tunaelewa kwamba sherehe yake imeshaadhimishwa tarehe 23 mwezi Septemba juzi tu. Lakini nasikia kwamba nyinyi kila mwaka mmechagua kwamba Jumapili inayofuata tukio la sikukuu yenyewe mmefanya hii adhimisho lake la kumkumbuka. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo. Kama ilivyo adhimisho la Kanisa Katoliki, najua sio nyinyi tu. Kuna wengine wamesikia kuna adhimisho la Ekaristi Takatifu hapa, kuna wengine wamewasindikiza, lakini wengine wamekuja kama ilivyo adhimisho la Jumapili la leo. Kwa hiyo na wao tunatambua uwepo wao. Karibuni sana. Labda niseme machache kuhusu Padre Pio. Najua tunamfahamu pengine kuliko hata mimi mwenyewe au kuliko hata wengine walioko huku mbele. Padre Pio kama tunavyoelewa ni kutoka nchi ya Italia, katika mji mdogo wa San Giovanni Rotondo, Mfransisko Mkapchini. Na kila mara ukiangalia matukio ya maisha yake tangu anazaliwa mpaka anakufa, karibu kila tukio katika maisha yake limeambatana na sikukuu za watakatifu fulani ambao kwa wakati huo au baadaye linaweka picha fulani katika maisha yake. Anazaliwa tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1887. Tarehe 25 mwezi Mei kuna mtakatifu Mfransisko maarufu sana anaitwa Bernardo Bernardino wa Siena. Akiwa na umri mdogo tu wa miaka 16 anajiunga na ndugu wa Kapuchini. Baadaye tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 1910 anapewa upadisho. Tarehe 10 mwezi Agosti ni sikukuu nyingine kubwa ya Shemasi Laurenti ambaye alikufa kuwa shahidi. Kwa hiyo nafikiri tayari alikuwa anaandaliwa kupata hayo madonda matakatifu. Labda yeye alilipenda lile taji la kuuawa shahidi, lakini baadaye analipata kwa namna nyingine, kwa madonda matakatifu. Tarehe 20 Septemba mwaka 1918 anapata madonda matakatifu. Nitalieleza baadaye hilo tena, stigmata. Lakini tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 1968 anaaga dunia akiwa na miaka 81. Ni sikukuu nyingine tena ya Kifransisko kupatikana kwa mwili wa Mtakatifu Clara. Tukirudi katika maisha yake mwaka 1910, Padre Pio anapewa upadisho. Tofauti na mapadi wengine, kawaida unapompa mtu upadisho unampangia majukumu. Mara nyingi tunasikia hapa jimboni watu wakipewa upadisho, mwishowe askofu anasimama anatamka wazi kwamba padi huyu tunamtuma mahali fulani kwa utume. Hata sisi wengine tulipewa utume kwa namna hiyo. Hata mhudumu wetu bado anaendelea kufanya hilo, kwamba mtu huyu tunamtuma mahali fulani. Lakini cha ajabu, Padre Pio anapewa upadisho huo mwaka 1910 kwa sababu afya yake ni dhaifu. Aliambiwa aende nyumbani, nenda kakae na wazazi wako uangalie afya yako, na sio kwa siku moja wala sio kwa siku mbili. Alikaa na wazazi wake kwa miaka 6. Anapata upadisho, unarudishwa nyumbani kwa wazazi wako kwamba kaangalie afya yako. Baadaye nafikiri waliona kwamba hakuna mabadiliko, afya haijafikia mahali ambapo wao wanataka iwe. Kwa hiyo wanamrudisha, wanampeleka sehemu ya mlimani hapo San Giovanni Rotondo, juu kidogo mlimani, wanamwambia akae kidogo hapo angalie afya yake. Baadaye atakuja kuishi kwenye hiyo frari kwa miaka 52. Lakini huwezi kusikia sauti ya Padre Pio kwamba nende nyumbani, njoo, rudi shirikani. Anasema tarehe 5 Agosti, jioni ya ile sikukuu ya kung'ara kwa sura, Transfiguration, Padre Pio anasema kuna mtu alimtokea kwenye misa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza anapata ishara kama ya madonda matakatifu, anasikia maumivu makali ndani kwenye mikono yake, kwenye ubavu wake na kwenye miguu yake. Tarehe 5 mwezi Agosti. 20 zaidi ya mwezi moja baadaye, anasema baada ya misa ya asubuhi, amemaliza misa, anakaa na waumini huku nyuma, anakaa huku kwenye kwaya wanaita watawa, hasa wa nchi za wenzetu huko magharibi wanaita kwaya, wanakaa nyuma ya altare baada ya misa, sehemu wanakosalia. Akasema alimwona yule mtu ambaye alimwona kama mwezi mmoja uliopita, lakini yeye akasema safari hii niliona ukimya mkubwa sana, ukimya wa ndani na ukimya wa nje, Ilikuwa kimya kabisa. Everything was calm, a total calmness. Na baada ya kushtuka, anaona ndiyo hayo madonda matakatifu, kwamba damu inavuja kwenye mikono yake, damu inavuja kwenye miguu yake, na damu inavuja kwenye ubavu wake. Na hapo ndio wanapata ile stigmata. Tarehe 20 1918, madonda ambayo atakuja kuishi nayo kwa nusu karne, miaka 50. Miaka 50. Sio wote waliyaelewa. Baada ya hiyo kutokea, hiyo inatokea 18, 22 mpaka 23, wanaita visitation inatoka Roma, wanamwamuru Padri Pio asifanye misa yoyote hadharani wala asijibu barua yoyote kupitia kwa mtu au kwa yeye mwenyewe kwa mwaka moja, na asitokee hadharani. Kama mateso makali, ukitaka kuadhabu, hakuna adhabu kubwa anayopewa padri siku zote kama kutokuadhimisha misa hadharani, kwamba wewe fanya misa huko chumbani kwako tu, usionekane hadharani. Padri Pio husikii sauti yake, anatekeleza. Hiyo ikapita, wakamwachia. Mwaka 1931, kwanza hiyo 22, 23, anapoambiwa asijibu barua, wakati huo tayari Padri Pio anawasiliana na watu wengi nje na ndani ya Italia, na wengi wanamwandikia barua na watu wengi wanamtembelea. Kwa wale walioenda San Giovanni Rotondo, utakuta kama vyumba vinne vimejaa barua. Unajua barua haina uzito wala ukubwa wowote. Barua sio faili ndogo tu, lakini chumba vinapangwa faili kuanzia chini mpaka juu, vyumba vinne, barua ambazo alikuwa anaandikiwa watu wale spiritual sons na daughters ambao walikuwa wanaomba ushauri wake. Lakini sasa anaambiwa asifanye chochote, anaachiwa. Alafu mwaka 31 mpaka 33 wanamfungia tena kwa miaka miwili kwamba asitokee tena hadharani. Padre Pio wanatii, husikii sauti yake, anapotea tena. 33 wanamfungulia, anaenda mpaka mwaka 60 tena. Mwaka 60 kwa miaka 4 wanamfungia tena vile vile, kwamba Padri Pio usionekane hadharani, usionekane unazungumza na mtu, usionekane unaungamisha mtu, usionekane unajibu barua ya mtu hata kwa kupitia mtu. Miaka 4 naye ananyamaza hapo, hakudumu sana, miaka 4 baadaye ndio anapofariki. Tunajifunza nini katika maisha ya Padri Pio mtakatifu? Padri Pio tukiangalia katika ile Injili ya Yohane, ile Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 34 mpaka 35, anaposema kwamba amri kuu ndiyo hii, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Jambo la kwanza, nyinyi pendaneni kama mimi nilivyowapenda nyinyi, ili watu wajue kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu, kwa kufanya tu, kwa kutekeleza lile la upendo. Upendo Kristu anaoueleza pale sio upendo wa kutimiza wajibu. Kwa mfano, mimi napoitwa kufanya misa, labda kuadhimisha Ekaristi Takatifu, huo ni wajibu wa padri. Hakuna la ziada analolifanya hilo, ni wajibu wake, hiyo iko sehemu ya wito wake. Padri anapoungamisha watu, anapofundisha, ni wajibu wake, Hakuna la ziada analolifanya hilo. Mama nyumbani anapowahudumia wanaye kwa kupika au kuwapa mahitaji, hakuna la ziada analolifanya pale. Pale mama anatimiza wajibu. Hivyo hivyo kwa baba anapotimiza wajibu wake, hakuna cha ziada anachofanya pale. Mtawa hivyo hivyo kuishi nadhiri zake, hakuna cha zaidi anachofanya, ni kutimiza wajibu kwa sababu ameahidi. Lakini upendo anaoueleza Kristo hapa ni upendo wa kuvuka mstari. Kwa mfano, hii miambari hapa ina mwisho, ina limiti yake. Hiki kitabu hapa haipasi kuwa nje ya hii miambari hapa, inatakiwa iwe within. Upendo ambao Kristo anaudai kwetu ni wa kucross boundary, kuvuka mstari. Kama ni mama anatunza familia, ni kucross boundary, ni kuvuka nje ya familia yake. Kama ni mimi padri, natakiwa nivuke mstari zaidi ya wajibu wangu wa kuungamisha, wajibu wangu wa kuhubiri, wajibu wangu wa kufundisha. Hiyo tunaita ni kucross boundary. You pass over. Huo ndio upendo ambao Kristo anaudai. Padre Pio alicross boundary namna gani? Alipass over namna gani? La kwanza ni hiyo, katika kufungiwa hata siku moja hakulalamika. Utii wake ulikuwa hali ya juu. Hiyo ndio kucross boundary, kwamba hakutamka neno. Padre Pio tunaambiwa aliungamisha masaa 18. Mapadri hapa watakuwa shahidi mimi. Masaa 18 mfululizo. Mimi mwenyewe, masaa ambayo nimeungamisha zaidi mfululizo ni masaa 4 tu. Na haya yamepita kwa shida sana. Kila mara nimechungulia nje watu wameisha. Nachungulia nje au najiuliza hao watu wataisha saa ngapi? Nakumbuka hata mara moja ilikuwa masaa 4 mfululizo. Alikuja muungamishi, alikuja penitent moja, baada ya kuungama nafikiri aliona nimechoka sana. Akaniuliza, padri, nikuletee maji au kahawa? Nikusaidieje? Ni kama alisema nikusaidieje, sijui aliniona nalala au sielewi, lakini amenihurumia. Masaa 4 tu, nafikiri hata 4 haijaisha, kwamba nitakusaidiaje, nikuletee maji au kahawa hapa? Nikamwambia labda maji yatasaidia, hebu tujaribu maji kwanza. Na kweli akaniletea maji baadaye, sijui alimpa mtu mwingine akaja nayo. Lakini masaa 4 tu ni shida. Waulizeni hao mapadri wamekaa hapa, masaa mangapi wameunga? Sasa huyu ameungamisha masaa 18. Mimi mwenyewe napiga hesabu masaa 18 aliyapata wapi? Tuseme anaanza saa 1 asubuhi. Ili upate masaa 18 saa 1 asubuhi mfululizo ni mpaka unaenda saa 5, saa 6 usiku. Unajiuliza atakuwa amekula saa ngapi? Kama ni misa amefanya saa ngapi? Shughuli zingine atakuwa amefanya saa ngapi? Na kama ni usiku kweli watu wanaingia friari kuungamisha? Lakini Padre Pio kama tunavyoelewa alikuwa na bilocation. Anaweza kuwa hapa anaadhimisha misa, lakini yuko sehemu nyingine pia anatoa huduma. Ndio maana tunasema masaa 4, masaa 18 aliyafanya. Kwa hiyo huyo ndio alicross boundary. Alicross boundary. Padre Pio alirizika na ile hali yake, hakunungunika kwamba utume wake aliogundua ni wa kuungamisha. Hiyo ndio ku cross boundary, kwamba alibaki pale, lakini hakubaki tu pale. Ndio maana tunasema alianzisha vikundi vya sala. Hakuridhika na kukaa tu pale kwenye friari. Alifanya kitu cha ziada. Ameenda over, ame cross boundary. He did more.
than he was supposed to do. Alianzisha kanisa, akaona kwamba nani hospitali, akaona haitoshi tu kuwaombea watu na kuwaungamisha, watu wanatakiwa watibiwe. Paulo wa sita Papa anasema hospitali aliyoanzisha Padre Pio wakati huo ilikuwa na kila kitu, anything modern pale Italy, kwamba vilikuwa pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza nafikiri sisi kupata utakatifu lazima tuwe tayari ku cross boundary. Haitoshi kusema kwamba mimi natimiza wajibu na naweza kupata utakatifu namna hiyo. Angalia maisha ya watakatifu wote wengine wote. Usipovuka mstari, ndugu zanguni, kwangu mimi na kwako wewe hakuna utakatifu. Tusijidanganye. Kuna tabia temptation ya ku-ease Bible, gospel, kwamba injili kama ni sehemu ngumu tunajaribu kusharpen zile edges zake ili iconform to our own life. Kama leo Yesu anasema mkono mmoja ukikukosea kata tupa, mguu ukikukosea kata tupa, jicho likikukosea umeangalia vibaya lichomoe, watupie hao wanaokukwaza. Nafikiri huko mbinguni kutakuwa na vilema wengi sana. Ndio maana kuliko uende hivyo, mimi nafikiri kama Padre Pio angekuwa na mikono sita yote angekata, angeacha hapa hapa duniani, asingelalamika. Kwa hiyo bila kujiumiza, injili kukubali kutuumiza sisi, tukafikiri kwamba ni injili ya kawaida tu, utakatifu hautakuwa rahisi. La pili na la mwisho kuhusu Padre Pio. Padre Pio alireform kanisa kwa maisha yake. Kila mara wakimuuliza yeye, wewe Padre Pio ni nani? Wewe ni mtu wa namna gani? Mbona unavuta watu wengi sana? Anasema mimi ni mtu mdogo fukara anayesali. Yohani Paulo wa pili, Papa mtakatifu sasa, anasema alielewa maana na thamani ya sala. Huyo ni Padre Pio. Kwa kufanya hivyo alileta mageuzi katika kanisa, kwamba kwa namna yake ya kusali, kwa namna yake ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu, kwa namna yake ya kuadhimisha sakramenti kama kitubio na Ekaristi Takatifu, ilileta aina ya reform katika kanisa letu. Huyo ndio Padre Pio tunayesema siku ya leo. Na Padre Pio hakuleta reform nje ya kanisa, ila ndani ya kanisa. Kwa hiyo mageuzi ya kweli kama mimi nataka kuyafanya, kuyabadilisha, ni kubaki kuwa mfuasi wa Kristo. Ndio ile Petro anaambiwa na Yesu, wewe shetani, kaa nyuma yangu, usiende huku kwingine, baki nyuma yangu pale mimi napotoa mguu wangu, wewe uweke wa kwako, vinginevyo huwezi kuwa mtakatifu. Ndugu zanguni, ndio maana Padre Pio hakupaza sauti, akasema kama ni reform ya kweli lazima kubaki katika kanisa. Kama wewe unataka kufanya mabadiliko kama mama, kama baba, anza katika familia yako, sio kwa jirani huko. Kwa jirani huko wewe unahusika nini? Kwako huko, kwako huko katika kanisa lako. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumwombe Padre Pio kweli atuombee sisi kwamba injili itugeuze, sio sisi tuigeuze injili. Tumsifu Yesu Kristo.